Mbunge wa jimbo la Babati mjini Paulina Gekul amewataka wananchi wa kijiji cha Kiongozi waliofanya maandamano ya amani kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga wakipinga uamuzi wa serikali kuwaondoa kwenye maeneo wanayodaiwa kuyavamia ili kumpisha mwekezaji kuwa wavumilivu, kwani serikali inaendelea kutafuta njia sahihi ya kutatua mgogoro huo ili kila mmoja apate haki yake. Mbunge huyo ametoa wito huo wakati huu ambapo bado wananchi wa kijiji hichi waliofanya maandamano hayo ya amani mnamo Julai 6 ya mwaka 2024 wakiwa hawaelewi cha kufanya, huku wakitoa kilio chao kwa serikali.
Serikali sisi tupewe haki zetu. Tumevamiwa, watu wanajiita halmashauri, sisi hatujui kama ni halmashauri au nani, maana sisi hatujashirikishwa chochote. Na sisi pale tumekaa toka mwaka, wengine wameanza mwaka 90, wazazi wetu wameanza mwaka 94. Toka mwaka 94 mpaka leo 2024. Watu wamezaliana mule, watoto wengine wamezeeka, wamefanya nini, kila kitu kinachoendelea kule Mkalama sisi tumeshazoea.
Mara baada ya wananchi hao kupaza sauti zao kwa serikali, mbunge Paulina Gekul akapata nafasi ya kufanya ziara katika maeneo hayo ambapo amezungumza na wananchi hao na kuwaeleza nia ya serikali katika kutatua mgogoro huo.
Nimekuja kutembelea nijiridhishe, nione mlioniambia yale mambo matano. Sitaki kuyarudia, mwenyekiti anayejua. Nimeyaona. La pili, nimeomba muwe na utulivu, kikao kimalizike cha leo kabla kina mama siku ya Jumatano hamjakutana na mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu atakuwa amerudi hapa siku mbili tatu, tutakuwa tumewasiliana. Kwa hiyo naomba mruhusu kikao, Mheshimiwa Mwenyekiti, kifanyike. Kikishafanyika tutawaleteni majibu kupitia viongozi wenu kwamba maazimio yetu ni haya ya kikao, kwa sababu hichi kikao kimeitishwa pia kwa ajili ya kujadili. Chama chenu na serikali yenu hawajapuuza hoja zenu. Hoja zenu mimi binafsi kama mbunge nimekuja kujiridhisha, ili mtu anapoongea hiki nimwambie a, kulikuwa na shamba la kitunguu, kulikuwa na mbaazi, kulikuwa na mahindi, kulikuwa na hiki, ekari zile 800 sijaona ambako hapajalimwa. Huyu mwekezaji tumempata, tunamhitaji, ni kweli tunamhitaji. Je, na hao wananchi tunafanyaje? Hapo vipi? Mwekezaji tunamhitaji, wananchi tunawahitaji. Sasa tuamue tunafanyaje? Mimi mbunge, kazi yangu ni kusema. Mwenye maamuzi ni chama tawala na serikali yake. Mbunge ni msemaji wa wananchi. Nitayapeleka yote. Maamuzi mtayapata.
Asante.